Unajua, acha nikwambie, Biblia, wasomi wa dini, kuna kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, Acts of the Apostles. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Saulo. Saulo alikuwa kazi yake ni kuwagandamiza na kuua Wakristo, lakini alipata mwangaza, akaambiwa you are lost. Mahali ulikuwa unafikiri unafanya kazi hapo ndio pazuri, hapo ndio pabaya. Akaokoka, akapinduka, akaanza kumuunga mkono Yesu Kristo na wafuasi, na akakuwa big apostle, akazunguka kila mahali akieneza Ukristo. Mimi nilikuwa nimepotea, nilikuwa nimepotea kabisa. Ndio naomba msamaha.
Basi miaka yote hiyo?
Nilikuwa nimepotea kwa sababu tulikuwa tumewa propaganda ya uongo. Nikakuta ya kwamba mahali tulikuwa tunaambiwa hizi vitu, tulikuwa tunaambiwa kumbe wakora ni hao wengine, kumbe mambo ni hao mengine. Kwa hivyo mimi ndio naomba msamaha kwa Kenya kwamba nilikuwa nawapoteza kwa sababu nilikuwa nafikiri kingine, lakini kama vile Saulo alipookoka akawa Paulo, ndio mimi nikakuta ya kwamba tulikuwa tumepotea. Nikakuta ya kwamba where this country is today inataka mageuzo ya kiuchumi. Hawa jamaa marafiki wangu, rais nampa heshima, Uhuru Kenyatta, babake alikuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, ni sawa. Raila Odinga babake alikuwa deputy president wa nchi ya Kenya. Ndio nasikia wanasema hata they'll ban mitumba, hawajaivaa mitumba. Nikakuta ya kwamba nilipochunguza, these are my friends but they are not grounded on reality. They are not grounded on what is really going on on the ground. Hawajasikia huu uchungu. Mimi nimelala njaa. Mimi shule ilikatika nikiwa form 2. Nikaanza kufanya mijengo, kuchotea watu maji, nikaacha kwenda shule. Nikalipiwa school fees na mzee anaitwa Mzee Hezron Waithaka kule Ruta Baptist Church, ndio nikafika mpaka form 6 akinilipia school fees, nikiishi nyumba ya mbao bila simiti, nitumia choo ya nje. I have suffered, I know poverty. Nikaona ya kwamba mimi naelewa kile kinamfinya mwananchi wa chini. Nikaona I am in the wrong team. I'm in a team really that does not feel the pain. Hawaelewi. Nikiangalia concept zao za economics, nikiangalia mambo yao ni ile ya kusustain the status quo.